Wananchi wilayani Handeni mkoani Tanga wamemuomba mkuu wa wilaya hiyo kuingilia kati na kufuatilia katika hospitali,vituo vya afya na zahanati, kwani wapo baadhi ya wauguzi wanawanyanyasa wanapofika kupata huduma za afya wakiwa na kadi za mfuko wa afya ya jamii iliyoboreshwa CHF kwa kuwafichia dawa. Mgeni rasmi kwenye uzinduzi huo, mkuu wa wilaya Handeni Toba Nguvila amesema matatizo hayo waliyaona na wameshafanyiwa kazi. Kuna baadhi ya wauguzi wamechukuliwa hatua za kinidhamu kwa kuhusika kwenye mambo hayo, kwani ni makosa kisheria.
Ukienda hata hospitali ya wilaya ya Handeni sasa hivi heshima imeongezeka, ni kubwa sana. Kulikuwa na watu wachache hawakuwa waaminifu, ndio maana wananchi walikuwa wanakata tamaa, lakini sasa hivi dawa zipo na wataalamu wanapenda wananchi, na wengine walikuwa wanachaji fedha hata kwa wajawazito. Wajawazito ni bure. Bima ya afya iliyoboreshwa ndiyo mkombozi wenu.
Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa huduma hizo za CHF iliyoboreshwa katika eneo la Kwedizinga wilayani hapa, amesema kuwa kuna wakati wanakwenda kituo cha afya au zahanati, ila muuguzi akiona anatoa kadi na sio fedha taslim, anaanza kumrusharusha na kutompatia huduma kwa usahihi.
Sisi tunaomba serikali ituboreshe, itupe dawa nyingi, tukija hapa hospitali tuhudumiwe kama kawaida, tusinyanyaswe.
Dawa ni tatizo. Serikali iangalie kwanza jinsi ya kwanza madawa na wataalamu. Ongeza madawa ndio unaweza yule mtaalamu mbane kwamba dawa zinapatikana, kwa nini huduma inakuwa ndogo?
Mratibu wa CHF mkoa Tanga Imani Clemens amesema kwa sasa mgonjwa wa mwanachama wa CHF atapata huduma katika hospitali,vituo vya afya na zahanati zote nchini bila kuangaliwa ametoka wapi, lengo likiwa ni kumsaidia mwananchi kupata huduma bora.
Huduma atakazopata ni kwamba mgonjwa atapata huduma za magonjwa za kutwa, unaenda unatibiwa, unaondoka, lakini pia utalazwa kwenye wodi ya kawaida, usiende VIP. VIP haitakava. Utapata huduma za uchunguzi na dawa muhimu, huduma za upasuaji mdogo.
Mganga mkuu halmashauri ya wilaya Handeni Kanansia Maiko amesema changamoto wanaoipata kama idara ni kushindwa kurejeshwa kwa wakati fedha zinazotokana na huduma za afya kwenye vituo vinavyotoa huduma na kukosa kabisa fedha za uendeshaji wa CHF ndani ya idara na uchakavu wa vifaa, hivyo kuiomba serikali kuliangalia swala hilo ili waweze kutoa huduma bora.
Kumekuwa na ongezeko la usajili wa wanachama wapya na wanaorudia wanachama kwa kipindi cha Januari hadi Juni, ambapo jumla ya kaya 426 zenye wanufaika 2130 wamesajiliwa, na kati ya hao waliorudia wanachama ni kaya 257 sawa na wanufaika 1285, na kaya zinazoendelea ni 876, hivyo kufanya kaya hai kuwa 1302.
Mfuko huo wa kuhudumia wananchi matibabu kabla ya kuugua kwa wilaya Handeni ulianza mwaka 2019 ambapo mwanachama anahitajika kuchangia shilingi 30,000 kwa mwaka mzima na watahudumiwa watu 6 kutoka katika familia moja.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.